Mtu atapeke nyongo dogo kwa dogo katika ule muda wa kungwi jamani. Leo kwenye kungwi nipo na baadhi yenu mnaopenda kuchonganisha watu mahaba yao, baadhi yenu mnaopenda kuchonganisha watu mapenzi yao, kwa baadhi yenu mnaopenda kutia shubiri, kutia shurba kwenye mapenzi ya watu, mtu na mtu waachane mjini. Nataka niwaambie kitu kimoja, watu wametoka mbali bwana, watu wametoka kitambo hicho, na kinachomsumbua mtu wa kuachanisha na mpenzi yako ni wivu tu. Unajua kuna watu hapa mjini hawapendi kuona kapo za watu zikiendelea. Kuna watu hapa mjini hawapendi kuona watu wakipendezea kutembea barabarani. Mtu kavaa shati la kitenge mwanaume, mwanamke kavaa shati la kitenge, basi kuna nyang'au moja, kuna nyangumi moja anachukia, hataki kuona mapenzi ya watu yakinawiri, hataki kuona mapenzi ya watu yakistawi. Kuna mtu mnatembea barabarani, lakini kuna mtu anateseka kweli kweli mtaani hapo, anavyoona wewe na mpenzi wako mnatoka vizuri, mnatembea vizuri. Hivi ni kusaidia kitu kimoja, tangu umetia shubiri, tangu umefanya mambo ya ubabaifu, mwenzako kaachika, kuna kitu gani ambacho unakivuna mjini? Unamiliki nini mjini kama si aibu na mizimu ya kwenu ya ukoo wenu? Hebu ifikie tu jamani, mjini mtu muacheni mtu na mtu wake, muacheni mtu na mpenzi wake, waacheni watu wapendane mjini jamani. Ifike tu waacheni mtu anywe maji ameze mate na mpenzi wake mjini. Wewe una nyota kupendwa, ndio maana hujapendwa na ule mtu. Ifike yaani sasa hivi inafika hatua mtu na wanawake mnamgombania mwanaume, wanawake watu wazima mnamgombania mwanaume kwa sababu ya mapenzi. Kitu kimoja cha msingi jamani, mwenzako shoga yako kampata, wewe unaumia. Kinachokusonesha kitu gani mjini? Ifike hatua kila mtu na mtu jamani, chumba uliona kutu cha mtu uliona mtu jamani, kila mtu na cha kwake mjini. Na ukiona hujafuata hujapendwa, huna nyota bibi, nyota yako ya mfafaifo, nyota yako babaifu. Subiri upato wako kwako, subiri upato wa saizi yako. Ifike hatua tuheshimiane kwenye mahaba huko mjini. Watu mna tabu, watu mna dhahama mjini sasa hivi. Mapenzi ya watu, kuna baadhi ya watu hatupendi kuona mtu na yule akipendana, huyu na yule akiwa pamoja, huyu na yule akiwa wanakula pamoja, basi tu mtu anakuchukia, anawachukia, anachukia kapo yenu bila sababu. Nasemaje? Wenye kapo zote mjini, nataka niambie kapo zenu zitoboe. Zitoboe 2022. Nataka kapo zenu zitoboe. Nyangume anayekataa msitoboe, Nyangume ambaye anataka muachane bibi, msikubali kuachana kizembe mjini. Mapenzi yametoka zamani, mmekutana kitambo, mkapendana, mkaridhiana. Huyu Nyangume anayewachanisha ametokea wapi? Huyu kidudu mtu anawachanisha ametokea wapi? Kuna watu mnashapu kama vile stili waya. Mnataka kuachanisha mwenzako upendo. Upendo una kipi wewe bibi? Kichwa kikubwa kama vile mvi magogoni. Nani akupende mjini? Wewe aliyependwa unamuonea wivu. Amependwa kwa sababu mwenzako ameumbika, mwenzako mrembo, mwenzako mzuri, mwenzako mashallah. Wewe una shapu kama vile kifutio cha mtihani wa mock examination. Nani akupende mjini jamani? Wewe upendo una kipi? Una nyota gani ya kuwaka? Kapindue mpaka makarai ya kwenu, chinjiwa mpaka swala. Lakini kama nyota yako imezima, imezima, una nyota ya bundi kutumika uchawini kudadeki, una nyota ya kunguni kushinda katikati ya magodoro, huna nyota ya kupendwa mjini. Ifika tu hapa mjini tuheshimiane. Umekaa na mdomo wako mrefu kama vile kijiko. Ananipenda mimi, ananipenda, anikupenda saa ngapi bibi wewe? Upo upo kama gauni la send off. Nani akupende mjini wewe? Watu mmekaa mjini mpo busy kweli kweli kuchonganisha watu wapendane, kuchonganisha kapo za watu waachane. Na mnapoachana kuna watu wanafurahia kweli kweli huko mitaani. Tulijua tu, tulijua yule mwanamke ana mgongo kama vile pikipiki ya Zanzibar. Tulijua ana mgongo umempinda kama vile mchezaji wa Ngwasuma. Inachokuhusu kitu gani mjini? Ifike hatua jamani mjini, mapenzi yenu yabaki kwenu nyie, msioshirikishe viwa vijeshi. Maana kuna watu wana roho mbaya huko mitaani, kuna watu wana husda, kuna watu wana chuki, ndio maana kila siku sura zao zinazidi kupauka. Unakutana na mtu barabarani, huna ila naye, huna baya naye, lakini anakusonya kwa sababu umepita na bebi wako, umepita na hani wako. Hey, hey! Kama una bebi wewe huna bebi bibi, kanunua watoto, kanunua watoto kwenye vituo kule, kanunua mtoto uwe naye. Kama una bebi ni wewe huna mjini. Mtu ana bebi wake, ana bebe boy wake, ana boti boy, ana bata boy wake mjini, anatembea naye barabarani. Wewe kinachokusonesha, kinachokukasirisha nini? Unavimbisha mashavu kama vile majaba plastiki. Kinachokununisha nini mjini? Mashavu juu juu na kama spika za msondo. Huko juu juu na kama vile umepaka umechambia amira. Kitu gani kinachokusonesha mjini? Hebu kaa kwanza chini, fanya yako yaende, kuwa busy na mambo yako mjini. Nani akupende wewe? Una shape, una nyota ya hardware, kupata vitu vigumu mjini muda wote. Wewe miliki vitu vyako vigumu. Huna nyota ya kupenda. Jamani, mapenzi pia ni nyota mjini. Mapenzi ni nyota.